Msanii wa muziki wa Bongo Fleva Harmonize leo hii ikiwa ni Jumapili ya tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 alitembelea kanisa la mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina TONY KAPOLA, na Harmonize amepata upako kutoka kwa mtumishi TONY KAPOLA. Kupitia Insta story yake Harmonize ametujuza hilo kwa kuweka video jinsi ambavyo alikutana na pasta huyo, na mwisho wa siku kuna video ambayo inaonyesha pia, na baadaye akaposti tena video nyingine akiwa amewekewa mkono huku akiwa amepiga magoti akiombewa na mchungaji huyo. Yes, mimi naitwa Ricky, karibu sana. Hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kama bado haujawa mwanafamilia wa Rick Media, basi kuna mengi ambayo unapishana nayo. Cha kufanya, subscribe sasa. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Kupitia Insta story yake Harmonize alianza kwa kuweka video akiwa anapokelewa na mtumishi TONY KAPOLA. Tunafahamu kanisa la TONY KAPOLA liko mitaa ya Makumbusho pale jengo la Millennium Tower. Of course pale ni Makumbusho, sio niite Kijitonyama, lakini jengo la Millennium Tower pale kanisa lake huwa liko pale, na akaandika kwamba bless this Sunday with the man of God Pastor Tony, kama amemtagi pale. Afu video iliyofuata Harmonize akaweka video akiwa anaombewa na mchungaji huyo, ambapo akaandika kwamba we all depending on God, get close to him, he will do the rest. Sunday of learning and pray. Afu akamtagi TONY KAPOLA. So ni hivyo, Harmonize leo ameimaliza wiki yake kwa kwenda kuombewa na mchungaji TONY KAPOLA na amepata upako kidogo kwake. Yeye anasema kwamba kwa Mungu wote sisi ni wamoja, kwa Mungu wote sisi ni sawa, na unapokuwa na changamoto zozote ukimkabidhi basi Mwenyezi Mungu anaweza kukusotia na mambo mengine yakawa poa kabisa. Watu wamekuwa na maswali mengi kwamba inakuwaje Harmonize Muislamu ameenda kanisani. Of course Harmonize amekuwa akishiriki sana kwenye mambo tofauti tofauti hasa ya kidini. Nakumbuka vizuri wakati yupo na date na Kajala alishawahi kwenda kanisani akiwa na Kajala, na wengi wakasema kwamba no, Harmonize anachokifanya si sawa kwa sababu yeye ni Muislamu, kitendo cha kwenda kanisani hakipendezi au hakiruhusiwi kwa upande wa pili, yani upande wa Waislamu. Na yeye mwenyewe akajidefend kwamba Mungu ni mmoja tu, yeye haoni shida kwenda huku au kwenda kule, kikubwa zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. So hivyo ndivyo Harmonize amemaliza wiki yake kwa kwenda kupata upako kutoka kwa mtumishi wa Mungu TONY KAPOLA.